Huyu ni Kisugu, mmoja kati ya mashabiki wakubwa na alialia sana klabu ya Simba hapa, akielezea namna ambavyo Okrah Magic, namzungumzia Augustine Okrah, alivyoisaliti Simba Sports Club. Na hapa na shaka tunavyomzungumzia Augustine Okrah, tunazungumzia mmoja kati ya wachezaji ambao waliwahi kuhudumu katika kikosi kile cha Simba Sports Club ambacho of course kilishindwa kuwa na kuonyesha performance ambayo pengine mashabiki wengi walitegemea, lakini pia hatima yake mwisho wa siku zikawa ni kesi mfululizo kwake akihusishwa na unywaji ama ulevi wa pombe, na ikafikia hatua Simba Sports Club wakaamua kuvunja mkataba na mchezaji huyo, na hivi sasa ambapo tunazungumza Augustine Okrah ni mchezaji halali wa Young Africans, na hapa huyu ni mmoja kati ya mashabiki ambao wamekuwa wakimzungumzia Augustine Okrah kwa nyakati tofauti tofauti, ya kwamba ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameisaliti Simba Sports Club, na of course haya yote yanatokana na ubora wake ambao amekuwa akionyesha katika mechi kadhaa ambazo amepewa nafasi juu dhidi ya coach namzungumzia Gamondi, tunazungumzia moja kati ya makocha ambao ana utamaduni wa kufanya rotation, moja kati ya makocha ambao naamini katika rotation ya wachezaji, na ndio wakati mwingine kitu ambacho kinawapa pia jeuri na matokeo mazuri Young Africans katika mechi ambazo amekuwa akicheza. Na of course Kisugu anaelezea kuhusu usaliti uliofanywa na Augustine Okrah. Huu ni usaliti wa namna gani, na pengine yeye alihitaji Augustine Okrah aondoke Simba akiwa ni mtu aina gani? Na of course moja kati ya vitu ambavyo alikuwa na imani navyo ni kuona kiwango kikubwa na kiwango bora cha Augustine Okrah, akiamini ya kwamba ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye anaweza kuisaidia Young Africa, anaweza kuisaidia Simba Sports Club. Lakini matumaini hayakuwa hivyo kama ambavyo mashabiki wengi wa Simba walitarajia, na tukumbuke ya kwamba Augustine Okrah alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao of course walionyesha performance ya hali ya juu sana katika mechi kadhaa ambazo pia alipata bahati ya kucheza, lakini mara baada ya mfululizo wa matukio ambayo yalikuwa si matukio ya kufurahisha ya ndani ya klabu hiyo, basi wakafikia hatua viongozi wa Simba kusitisha mkataba na mchezaji huyo. Na kitu gani hasa ambacho pengine Augustine Okrah kilimfanya aondoke Simba Sports Club ni juu ya kesi za yeye kuhusishwa na ulevi wa pombe, ndio kitu ambacho pengine kilisababisha Augustine Okrah kuwa nje ya kikosi cha Young Africans. Na ni taarifa ambazo zilikuwa na ukweli kiasi gani, hakuna ambaye anafahamu juu ya ukweli wa taarifa hizo, lakini kila mmoja naamini ya kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa na tabia hiyo ya ulevi wa pombe, na ilifikia hatua mpaka wakawa wanamzushia kesi hivi, kama si kesi basi taharuki, na of course ni kama ni scandal za kwamba mchezaji huyo anakuta huko maeneo ya Kidimbwi akiwa amelewa, na of course inafikia hatua mpaka viongozi wa Simba wanashtuka na wafahamu ni kitu gani hasa ambacho pengine mchezaji huyo anakitaka na ni mchezaji aina gani. Hivyo basi wakashindwa kuvumilia kuendelea na huduma ya kuendelea na kuhitaji huduma ya mchezaji wa Augustine Okrah. Na hivi leo tunavyozungumza ni mmoja kati ya nyota ambao wanakipiga hapa Young Africans na performance yake ni nzuri, na amekuwa akionyesha performance nzuri katika mechi ambazo amecheza, na of course inawezekana pia akawa na matumizi mazuri katika michuano ya klabu bingwa barani.